Sijawahi kukataliwa na lebo yoyote, sijawahi kiukweli. Na ni record label moja tu ambayo ilikuwa ini sign, lakini wakati nimerudi nikajikuta niko kwenye record label nyingine ambayo nilienda THT. Mara kwanza ilikuwa ni Wasafi, lakini nilivyorudi kutoka Techno on the Stage nikawa THT. So after that sijawahi ku approach ile record label, na record label nyingi ziliwahi kuni approach, lakini sikuwa tayari kwa sababu nilikuwa naona kuna mahali nataka nifike na ambapo nimefika sasa hivi. Yeah. Na sababu yake mziki kujitangaza, unajitangaza wenyewe kweli, lakini kikubwa ni mtaji. Hata sisi tulitokea huko huko. Nilikuwa na mangoma makali of course, yangeweza kutoka yangeenda, lakini asingeweza kufika vile ninavyotaka bila watu kunipush nyuma. Ndio maana ya label. Hata mimi umeona ningeweza labda kufika mbali zaidi kama ningekuwa nina label nyuma yangu. Si unanielewa? Ndio maana nikaona okay, pale ambapo nimepungukiwa, hii nguvu ambayo nimeiona kwa wengine niiwekee kwa kwangu mimi hapa ili waweze kusonga mbele. Kwa sababu nimejifunza muziki, unajifunza vitu vingi sana. Najua vitu vingi, yani hamna mtu ananidanganya kitu. Yani najua vitu vingi sana. So yale mapungufu ambayo yametokea kwangu mimi ndo nataka niyabebe, niyaeke kwa wasanii wangu mimi ili waweze kufika. Moko of course, kwa kipindi cha nyuma najua tunakutana sana, tulikuwa hatuko karibu, hatupo pamoja. Vitu vya kawaida vinatokea kwenye kazi, lakini tangia mwaka huo huo jana tulikuwa tayari tuko vizuri na tuko katika mazungumzo ya plan ya 2023. Hatukutaka kuweka hiyo wazi kwenye mtandao kwa sababu nilikuwa sina cha kuweka wazi kwenye mtandao. Nilikuwa na focus na swala langu la ulezi na swala langu la kazi zangu nyingine. So 2023 hii hapa mmemwona Moko, mkimwona Moko mmemwona Nandy, mkimwona Nandy mmemwona Moko. Tunaendelea kufanya kazi ya
Okay, Nandy, nafahamu wewe ni solo artist.
solo artist, yes.
Yes, na uendeshaji wa biashara ya muziki ukiwa msanii solo kidogo uko tofauti na ukiwa na lebo.
Okay.
Pengine umejaribu kuconsult wasanii wenzako ambao wamefungua lebo, kwa sababu uendeshaji wa lebo wa Tanzania tofauti na Nigeria na sehemu zingine, kwa sababu ya namna ambavyo wana promote muziki wako tofauti watu wengine wanavyofanya au Marekani wanavyofanya. Pengine umejaribu consult ambao wamekutangulia kufungua hizi lebo.
Yeah. Tumepata vikao vingi sana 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 sana. Sio watu tu waliofungua lebo au watu hadi watu wanaowekezea kwenye lebo. Tumesha pruniwa kwenye vitu vingi. Nilikuwa na maono yangu na wao wamenipa maono yao kwamba nataka ufanye hivi na hivi. Kiukweli sitaki kuendesha wasanii wangu kama mimi nilivyokuwa najiendesha. Kwa sababu naamini mimi kuna sehemu nyingi sana sijafika, nahitaji wasanii wangu wafike. Ndio maana nikasema ningetamani sana kuona wasanii wakifika mbali zaidi kuliko hata mimi, itaniongezea legacy yao.
Okay, mi bado niko kwa Moko.
Sawa, hapo hapo Nandy.
Moko ana play part kama nani?
Ngoja nimalizie.
Tunamuona Remi, tunamuona George. Kwa hiyo hapa Moko yeye kama nani sasa official?
Part alikuwa anaiplay mwanzo ulikuwa unaijua, ndio hiyo hiyo anaendelea kuplay part yake.
Okay, Nandy,
As a manager.
Kwa hiyo ni meneja kwa lugha rahisi.
Nandy.
Of course, yeah, ni manager.
Na mimi yani samahani kwa kuuliza hivyo, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshiriki mkutano mmoja mkubwa ukiwa na mjadala ukiwa na viongozi wa kwenye wizara.
Mwenyewe.
Okay.
Wakajadili, na miongoni mwa kampuni sitaitaja maana tayari nishafanya nao kazi, ilieleza changamoto za wazi kwamba msanii unapofanya naye kazi leo unaingia naye mkataba akiwa amekutambulisha meneja ni Juma, lakini kwenye kuvunja mkataba anakuja na kutambulisha meneja ni Hamisi.
Okay. Okay.
Huo ni mkanganyiko mmoja na ni mbaya kwenye kibiashara.
Okay.
Sasa ili sisi tufahamu hata kwenye mawasiliano yetu ya kikazi tunapotaka kumpata Nandy, nani ni sahihi wa kumuona kwenye hili na nani ni sahihi. Hapa leo tumemwona ni Salma akakaa mbele. Tunafahamu Salma ni ndugu wa damu, lakini leo yuko mbele naye nafasi yake.
The African Princess, the African Princess label. Okay, narudi kwa Moko. Huko kwenye makampuni ambapo unapapasemea haendagi Moko peke yake. Ndio maana ukamtaja kuna Remi, kuna nani. Wote au kwenye makampuni wanamjua Moko, wanamjua Remi, wanawajua wote. Lakini katika face ya nje ametoka Moko. Kwa hiyo ndio maana nikasema kama mnavyomjua kazi yake alikuwa anaifanya, ndio hiyo hiyo anaifanya. Lakini kwenye makampuni wanawajua wote. Yeah.
Okay, sawa hapo Nandy. Nataka nifahamu umezungumzia kwamba The African Princess haitakuwa inaendeshwa tu na watu kutoka hapa peke yake, kuna watu wengine ambao wanatangaza muziki wa Tanzania.
Yeah.
Tunafahamu unafanya kazi na Empower.
Empire, yes.
Yes, ambayo ipo chini ya Mr. Eazi.
Yeah.
Pengine hao ndio watu ambao kuna ushirikiano kuhakikisha kwamba lebo yako inafanya vizuri.
Watu ambao tuko nao kwenye lebo tutatangaza, lakini kwa msanii watu ambao wanafanya distribution yake kwa sasa hivi ni Ziki.
Tumeshirikiana na Ziki, yes, na mtawaona siku ya uzinduzi. Tuko na Ziki. African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta na kupokea vipaji popote pale na kuvileta sokoni, na kama lebo mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike. Yaani hii The African Princess Label ni lebo ya watoto wa kike tu. And tunajua upungufu mkubwa wa wasanii wa kike katika soko, sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kama lebo tumeamua kudili na watoto wa kike tu. Na kwa kuanzia tayari tumeshampata msanii wetu wa kwanza ambaye siku za hivi karibuni ndiyo atatufungulia pazia letu na kuibeba lebo ya The African Princess. Kikubwa tunaomba ushirikiano wenu mkubwa kwa wanahabari, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Support yenu ni muhimu na tunaitegemea sana. Kwa kumaliza, niseme asanteni sana kwa kuja, na naomba kuanzia leo muendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuona yote yanayojiri katika safari yetu ya kuanzia kama msanii kwa msanii wetu mpya. Hapo kwa kuisemea zaidi na kuitangaza rasmi, kama hapo awali tulivyosema kwamba The African Princess Label inasajili watoto wa kike tu, na mpaka sasa tunaye msanii mmoja ambaye tutamtambulisha tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, ambayo ni Alhamisi ijayo. Venue, kila kitu Alhamisi hii, I mean leo ni Jumatatu. Ambayo tumeliona kwa jicho na sisi hatuwezi kuona wasanii. Kuna vipaji vingi sana ambavyo wengine hata hatuwajui walipo sasa hivi, lakini watakaposikia hii najua watajitokeza, itakuwa ni fursa. Of course tutapokea. Tuna account ya label ambayo kuna namba pale juu, najua wata DM, najua watapiga simu. Tutakapofungua ofisi tutawakaribisha kuja na kusikiliza. Ni ndio maana sana kama tunasikiza kipaji, tumeridhika nacho tutaendelea nacho. Hatujaridhika tutamwambia ukweli kwamba bana, hii sio level ambayo tunaihitaji. Yeah. Hapo awali, kwa nini watoto wa kike? Kwa sababu kuna upungufu mkubwa sana wa wasanii wa kike na tunaona na watu wanajua watoto wa kike wamekuwa, uthubutu umekuwa ni mdogo sana. Tunazo sababu mbalimbali nyingi tu. So tumeamua kurahisisha. Unajua mimi ni mwanamke, wanapodili na mwanamke pia inakuwa ni rahisi zaidi. Yeah.
Okay, kwanza nikupe hongera kwa hatua uliofanya kwa sababu ni kitu ambacho nafikiri ilikuwa ni ndoto yako muda mrefu sana kusaini watu. Swali langu linakuja hapo, kumekuwa na rekodi nyingi nyingi hapa Tanzania na huwa mara nyingi sana watu ambao wanakuwa wanasainiwa mwisho wa siku wanakuwa na migogoro.
Okay.
Pengine kwa upande wako wa The African Princess tutarajie vitu gani?
Okay.
Kwa sababu rekodi nyingi sana lebo wasanii wakiingia wanaingia vizuri na mwanzoni wanamaliza vibaya. Tutarajie vitu gani?
Migogoro ya lebo ni vitu ambavyo vinatokea na ni vya kawaida, kwa sababu sisi wote ni binadamu na tunafanya kazi tukiwa kama binadamu. Ubinadamu wa huyu ni tofauti na ubinadamu wa huyu. Siombei mabaya katika record label yetu, na kila kitu kinaweza kutokea kwa sababu, lakini kwa mikakati na mipango na uchaguzi tulioufanya, kiukweli tumehakiki ikitokea itakuwa ni bahati mbaya na haiwezi ikawa katika ubaya. Yeah. Swali jingine.
Okay. Sawa. Kwanza mimi nikupongeze Nandy kwa hatua kubwa ya kufungua lebo African Princess ambayo itadili na wasanii wa kike tu.
Asante. Yeah.
Lakini ukijaribu kutazama kwenye sababu ya kwanza umesema kwa nini umeamua kuweka lebo ambayo itakuwa na wasanii wa kike tu, ni kwa sababu umeona kwamba mwitikio wa wasanii wa kike kwenye industry yetu bado ni mdogo sana.
Yep. Ni mdogo. Yeah.
Lakini pia ukijaribu kuangalia, japokuwa mwitikio ni mdogo kwenye industry kuwepo na wasanii wa kike, lakini pia bado kumekuwa hakuna ushirikiano mzuri baina ya wasanii hawa hawa wa kike. Tukizungumzia sometimes unaweza kuona labda pengine Nandy hana ushirikiano mzuri na Maua Sama, au labda Maua Sama hana ushirikiano mzuri na Nandy.
Okay. Okay.
Sasa hii inatafsiri kwamba watoto wa kike hakuna love kwenye industry.
Okay.
Swali langu najiuliza, vipi kwenye lebo hii ya African Princess kutakuwa kuna ile love ya Nandy pamoja na wasanii wake, ukizingatia wote ni watoto wa kike, lakini pia kuna wakati unaweza ukaona kwamba pengine labda msanii wako ametoa dude fulani limeenda, ukijiangalia wewe kama Dude lako umetoa halijaenda hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ile love na najaribu kuwaza watoto wa kike jamani.
Kwanza I think ni mashabiki huwaga wanatengeneza hizo kwamba hatuna love. Sisi wasanii wa kike karibia sisi wote tunaongea. Unajua sometimes love sio kuionyesha kwenye mtandao. Love ni love tu. Tukikutana tunaongea, mtu akitoa nyimbo unampongeza, au kuna ushauri wa hapa na pale. Kuna ule ukaribu na kuna wengine hamna ukaribu, umeona. Huwezi ukawa na ukaribu na kila mtu. Haiwezekani. Lakini love sisi kama watoto wa kike tunayo kwa wasanii, ipo, na utaiona siku hiyo ya uzinduzi wa msanii wa kike anaotoka, utaiona. And kingine unachosemea kuhusiana na wasanii wangu au msanii wangu ambaye atakuja kwamba akitoa dude likihit afu then mimi nakuwa sina hit. Kiukweli mimi kama mimi nitafurahi. Kwa sababu the more anafanya vizuri, the more legacy yangu inakuwa kubwa. Kwa sababu kwa vyovyote vile huwezi ukafanya kila siku ukaweza kutoa hit song. Nishatoa hit song nyingi na naendelea kutoa hit song, na natamani nione na wengine wanatoa hit song ambao at least wametoka kwenye mikono yangu. Nitafurahi sana akifanya vizuri tena zaidi yangu mimi. Nitafurahi nikiona hivyo.
Sawa, mimi na swali. Nandy ameanzisha record label na anawapa nafasi wasichana wenzie. Ni kwa sababu ameanza kujiona ameanza kuwa mama wa familia, kwamba kuna kipindi au mlengo wake kwenye muziki unakaribia kufika mwisho, ndio maana akaona sasa na yeye invest kwa wasanii wengine, sasa ili aendelee na mambo ya kulea na kuongeza watoto.
Hapana, nilitegemea nitaulizwa hilo. Kwanza yani niseme tu ndo kwanza nimeanza. Swala la kuwa mama au kuwa mke wa mtu halihusiani kabisa na career yangu. Ndio maana unaviona hivyo vitu nimeviweka kando sana kwenye mtandao. Unaona kazi iko mbele. Watu wengi wakiangalia mwaka jana nilikuwa na mimba na nimejifungua, lakini nilijitahidi sana kuendana kidogo na mashabiki ili nisiwe mbali kidogo na career yangu. Na nimefanikiwa na nimetoa nyimbo Mchumba imefanya vizuri sana. So mwaka 2023 ndo kama hivi tunavyoanza na lebo. Kuwachukua wasanii sio kwa sababu nataka kupumzika, kwa sababu nahitaji timu kubwa, nataka timu kubwa. Nataka kuona watu wengine vile mimi ninavyofanya kazi naingiza, nataka kuona watu wengine wanaotoka kwenye mkono wangu pia wanaingiza. Na wakiingiza pia na mimi nimejiongezea pia kipato. All the way pia ni biashara, ni katika kufanya biashara. Yeah.
Okay, The African Princess sasa labda tuwekee officials manager kwa sababu ishakuwa lebo. Maana kuna rumors nyingi sana. Tulisikia pia Moko ulikuwa ufanya naye kazi na pia tunamuona Moko hapa yupo. Sasa kama hii ishakuwa lebo tayari, tunaomba tuwafahamu pia official manager ambao pia atakuwa anafanya kwenye African Princess label.
The African Princess Label kuna watu wengi. Tofautisha Nandy na The African Princess Label. Ukimwona Nandy umemwona Moko, ukimwona Moko umemwona Nandy. Lakini The African Princess Label ina watu wengi nyuma. Wengi ambao wengine hata hawako hapa. Kwa sababu itakuwa design like THT. Very soon tutafungua ofisi ambayo timu yetu nzima itakuwa hapo, wasanii wetu watakuwa hapo, wanarekodi hapo, kila kitu kiko hapo. So mtaona na watu wengine. Yeah.
Okay. Sasa hizo hujazungumzia kuhusiana na issue ya Moko.
Unamwongelea nani? Hujamwongelea Moko.
Okay, kuhusu mmenishambulia.
Labda ungeuliza issue ya
Mikataba iko very confidential, yani iko very, yani ni kitu ambacho huwezi kusema kwamba mkataba wa msanii wangu ni miaka 20 au mingapi. Lakini kutokana na makubaliano yetu, mwanasheria, wazazi, BASATA, tumefikia mwafaka mzuri. Kutokana ni msanii mbichi from the ground ndo anatolewa kwenda kuwa mkubwa. Kwa hiyo tumefikia pazuri. Wewe umesema percent kwamba wasanii wanabanwaga. Sidhani kama kuna swala la kubanwa. Unajua sisi wasanii, naji included mimi. Achana tu na mambo ya nini. Unajua hata yule ukiletewa dili kwamba uone kuna dili la milioni 300 hapa. Kwa first time unafurahia, lakini when it's kama ufanye kazi ya mtu, wasanii wengi tuna tatizo hilo, unaanza kuona ukishakula ile hela imeisha sasa. Unaona mbona kama kazi ni nyingi na nini? Yaani hiyo tunayo. Kwa sababu ile first ile ule matamanio ya mwanzo yameshaisha. Kwa hiyo ushazoea. Ndio inakuja ile kwamba msanii mwanzo una kiu ya kuwa mkubwa. Kwa hiyo utafanyiwa kile kitu unachokihitaji. Hukaunti yale ambayo ulikuwa unafanyiwa. And then after that ukisharizika unaona nishakuwa mkubwa, naweza nikafanya lolote, ndio unakuwa unasahau. Wengi wao wanakuwa hivyo. Lakini kwetu sisi I think kila kitu kiko sawa. Tumeenda katika usawa, percent ziko katika usawa. Anaona msanii wetu tunavyoongea hivi kashasafiri nchi tatu mpaka sasa hivi. Tutakuja kuonyesha material mbele. Nchi tatu mpaka sasa hivi. Ana video zaidi ya 7 mpaka sasa hivi nje na ndani. Kwa hiyo hizo kuwekezaji anauona black and white. Tumetumia milioni 30, tumetumia 20, ulipanda business milioni 13, ulienda ukafanya shopping Zara milioni 6. Yaani kila kitu kipo black and white kwa sababu at the end of the day ni biashara. Yeah. Ile la mwisho ulisema
Kuhusiana na mwakilishi wa msanii.
mwakilishi wa msanii ndio nimejibu tangia mwanzo, anawakilishi kila kona. Kwanza wazazi, pili mwanasheria. Kuna mwanasheria wa label, kuna mwanasheria wa kila msanii. Yes, alafu BASATA, yeah.
Huo mwanasheria wa yule msanii ni nyinyi ambaye mnamteua au yeye?
Ni yeye, sio sisi.
Ila mwisho hapa nani?
Yeah. Hayo tufuatilie mitandao ya kijamii. Ukishasema mtu yuko kwenye lebo, sasa hapo nitaanza kukuambia mkataba wake unasemaje. Kwamba tumemwambia tutampa nyumba, tutampa no. Kila kitu utakiona, hizo ni content ambazo utaziona mbeleni. Lakini kama msanii wa The African Princess lazima awe kama msanii wa The African Princess. Yeah. Hapana, kila kitu ni mipango. Kwa mfano kama hapa na hiyo naweza nikaiongelea. Kuanzia tarehe 19 mimi nitakuwa nimefocus na msanii mpaka mwezi wa 3 tarehe 5. Kuanzia tarehe 10 mwezi wa 3 The African Princess kama The African Princess naingia kazini. So focus yangu yote iko miezi miwili kwa msanii wangu, and that's true. Najua baada ya hapo kila kitu kitakuwa smooth kwake yeye na kwangu mimi. Yeah.
Malizie.
Aha.
Nandy wakati.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.